Mzee, mara baada ya kusikia zile taarifa za Ally Kamwe mwenyewe kutangaza kujiuzuru, kwanza wewe uliipokea katika hali gani kipindi hicho kabla ya hizi taarifa ambazo zinasambaa kwamba ameongeza mkataba kuwatokea Young Africans?
Kwanza nilipopata hizi habari jana usiku saa 6 nilihuzunika, nakiri sikuweza hata kuoga, sikuweza hata kula. Unajua Ally ni mwanangu, na tunavyocharuana tunacharuana kimpira, hatucharuani kifamilia. Tunacharuana kimpira, na kweli kimpira tunacharuana mpaka tunaonekana kama ni maadui, lakini ni mpira. Lakini ikifikia mahali kwenye maisha, yule ni mwanangu, nataka apate maisha yake. Kwa hiyo nilipopata ile ripoti leo nilipata mfadhaiko, hata niliongea nao asubuhi nilikuwa natamani naona kama nalia. Tafuteni mahali pengine waliponioji leo asubuhi, mtaona jinsi nilivyokuwa na huzuni. Lakini baadaye nilivyokuja kugundua kwamba wameweka mambo yao sawa, sababu nilijaribu kusema kwamba namuomba kama leo aliamua kuchukua maamuzi yao basi abadilishe ili aendelee na kazi yake kama kawaida. Unajua ile ndio mwanzo wake wa maisha, na sio maisha ya kula na kulala. Hakuna maisha kama kujulikana. Ile ndio safari ya kuendelea mbele. Sasa unapoichezea, unapofanyia mchezo safari kama ile, hata mbele ya safari yako pia huwezi kufika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema na namshauri mwanangu, zile nafasi zinazopatikana ndizo uti wa mgongo wa maisha ya vijana kwa kesho uzee. Kuna watu wanaishi kwa heshima kuanzia leo mpaka wanakufa, lakini walianzia sehemu ndogo ndogo, hawakuzionyeshea dharau. Walipambana nazo kwa wakaziheshimu mpaka wakafika nchi ya ahadi.
Hapo hapo hivi kuna benefit gani ambayo wanaipata kwa Ally Shaban Kamwe kuwa afisa habari wa klabu kubwa kama Young Africans, wewe kama mzazi wake?
Nina faidi. Nina faidi. Yaani siwezi kuhesabu kitu na vitu tunavyofaidi, lakini nafaidi. Si mwanangu bwana. Ni mwanangu alinifaidi. Japo na maisha yangu, nina uwezo wangu, lakini unajua hata kama una milioni 20, ukipewa 1000 na mwanao unafurahi kupita kiasi. Kwa hiyo nafaidi. Na pia
1000 inakuwa na nguvu gani mzee?
inaonyesha kwamba mtoto anakuheshimu.
Mtoto kakua.
Mtoto kakua, kakumbuka kwamba baba anahitaji kula. Kwa hata kama baba ana milioni, lakini kimpelekea shilingi 1000 baba inamheshimisha. Ukiona baba mzazi anayepewa halafu ariziki, huyo mzazi ana shida. Lakini mzazi anayepewa kidogo anarizika. Sababu unajua leo najiweza. Naweza nikaona labda 1000 ya Ally haina maana. Lakini kesho nitakapokuwa mzee hata 500 ya Ally mimi itanisaidia. Kwa hiyo nikianza kuikataa 1000 ya leo, kesho akiacha kuniletea 500 mimi nitakuwa mgeni wa nani? Umeona? Kwa hiyo lazima niheshimu mafanikio yake.
Hivi ile jezi yao ambayo wameweka vidole vile tano zile haikuumizi ile jezi yao, maana yake wanaashiria kitu pale.
Ule sasa ule ni ushamba. Ule sasa ule ni ushamba. Kwanza wametengeneza jezi kitenge ambayo haieleweki. Unajua sasa hivi Yanga wameshapoteza nuru ya rangi yao. Hawana njano tena na kijani. Hawana njano. Hawajulikani sasa wanatumia nani? Wanatumia nembo gani, rangi gani? Lakini sisi tunabadilisha tu vimodel, lakini sisi rangi yetu ni nyeupe na nyekundu. Hatuna sababu ya kubadilisha rangi. Wewe sasa hivi hawajulikani, wana nyeusi na nyeupe. Sijui nyeupe ametoa wapi? Sijui.
Wasema ubunifu ule.
Ndio ubunifu, wanaenda harusini. Kwa hiyo wanaenda kwenye muonyesho wa nguo. Sisi hatutaki muonyesho wa nguo wala. Sisi tunataka muonyesho wa mpira. Mpira unatosha hata kama unacheza kifua wazi. Yeah.
Hivi kuna jezi yao moja ambayo inatamba sana, watu wengi wa upande wa pili ubaya ubwela wanasema ile kama zulia hivi. Tia neno.
Jambo la kwanza, sijafuatilia jezi za Yanga kabisa, sababu sina asili ya kuifuatilia jezi ya Yanga. Lakini mimi nataka nikwambie, mimi nilimnunulia mke wangu jezi ya Yanga, lakini ilivyokuwa kwenye nylon nilimletea na nylon. Sijawahi kuishika material yake hata kama ikoje.
Kwa hiyo hujui kabisa.
Sitaki hata kuijua. Kwanza siijui. Siijui kabisa.
Ina nyota tatu hapa.
Za kwao lakini siijui. Siijui.
Mzee, hapo awali ulituambia kwamba kabla Kamwe mwenyewe Ally Kamwe hajajiunga na Young Africans, alikuwa na ofa nyingi za baadhi ya media ambazo zilikuwa zinamhitaji. Pengine baada ya kuandika lile andiko, haukufikiria kwamba pengine zile media zilikuwa zinamhitaji zimemwekea pesa nyingi kuliko anazipata Young Africans?
Mimi japo na kwamba sikujua kinachomsibu nini, lakini katika ujinga wangu niliwaza vitu vitatu. Kitu cha kwanza niliwaza labda hizi teuzi teuzi za serikalini hizi, labda mwanangu kashapata nafasi. Kwa hiyo kabonyea chap chap, kajiuzulu chapu ili aende kwenye nafasi nyingine. Jambo la pili nikasema huyu ni mpambanaji, sio mtu wa kushindwa. Imekuwaje amkimbie mwenzake ghafla hivi?
Ni mwanangu huyu ninayemfahamu, nini kimemsibu? Nikaanza kuingia imani za kijinga. Alafu jambo la tatu, niliumwa na roho sana sababu
Hii inaletwa kwa kasi gani kuelekea msimu unaokuja? Maana mnavutana sana.
Hilo swali limeshaniuliza sana waandishi, lakini najaribu kulijibu kwa ufasaha. Tulipoteza mvuto. Kwa maana mpaka sasa hivi timu ndogo za Kitanzania zinatuona kama wao. Siku zote timu kubwa haitakiwi kushuka. Kwa hiyo kipindi cha katikati timu ilipoteza mvuto. Sasa hicho walivyopoteza mvuto, watu wameiona kama ni timu laini sana. Ndio maana wanatufanya na wanavyotaka. Lakini haya ni maisha ya kipindi cha muda tu. Yeah.
To shift side, twende kwa upande wa pili kwa wa tamasha lao dhidi ya Red Arrows. Umesema wamechukua Kagame Cup. Kwa hiyo Red Arrows kama anakuja kusherehesha hivi.
Yaani kwani kesho kuna shughuli nini? Ni kusherehesha. Hata sisi ni kusherehesha. Haina mantiki yoyote. Ni sherehe basi. Vyote tunavyofanya sasa hivi ni sherehe. Kitu ambacho kitaanza kuleta maana ni ngao ya jamii. Kwa hiyo wasitambe wakasema kwamba wako makini, hapana. Wote wanakuja kwa ajili ya kusherehesha. Basi, hamna cha zaidi.
Mashabiki wa Kaizer Chiefs walisikika wanasema kuwa wanamtaka mchezaji mwenye classic kama Aziz Ki.
Yanga atapata pengo, lakini pale atakaa milele? Hawezi kukaa milele. Lazima kuna siku ataondoka.
Man of the match kwenye mchezo wa jana.
Ndio faida ya kuandaa wachezaji muda mrefu kwenye timu. Yeah.